Mhalifu mkuu anayeaminika kuwa ni kiongozi wa kundi la genge la vijana ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa Kisauni na Likoni ameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Mwenda zake anayejulikana kama Abdallah na kwa jina la utani Captain J aliuawa mtaani Minazi Mingi, polisi wakisema kwamba wanaoandamana au waliokuwa wameandamana nayo ni washukiwa wengine ambao pia wanawatafuta. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Mshukiwa mkuu wa genge la wahalifu lijulikanalo kama Wakali Wao aliuawa alfajiri mtaani Minazi Mingi katika eneo bunge la Kisauni baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Inasemekana kuwa Abdallah maarufu Captain J alikuwa na panga na alipoamrishwa ajisalimishe alijaribu kumshambulia afisa wa polisi na hapo ndipo alipigwa risasi.
Ameambiwa na huo polisi sarenda, akakataa. Akaambiwa keti chini, akakataa. Mpaka mimi mwenyewe nimemwambia kaka, ukae chini, akakataa katakata. Akaambiwa ni wangu, akakataa.
Ami yake marehemu anasema anahuzunishwa na kifo chake, akisisitiza kwamba Dula alikuwa amekataa kubadilika.
Nilijaribu kumlekeza njia iliyo sawa, hakuweza kuongoka. Sitakuwa na raha, lakini ukweli wenyeji bila shaka wamepata furaha kwa sababu ni kijana amesumbua sana.
It is not no fun killing a human being. I wish their parents can take responsibilities, talk to their children so that they can change.
Washukiwa wengine 7 wamekamatwa na wanazuiliwa katika vituo tofauti vya polisi. Mshukiwa mwingine alishambuliwa na kuuawa katika mtaa wa Lakeview mapema leo baada ya kuwashambulia na kuwaibia wakazi usiku. Wafanyabiashara katika baadhi ya maeneo ya Kisauni wameathirika mno katika biashara zao kutokana na makundi ya uhalifu. Kwa sasa wakazi wanahofia kwamba huenda genge hilo likalipiza kifo cha Dula, huku wakiwataka maafisa wa polisi kuimarisha usalama katika eneo la Kisauni.
Maafisa wa polisi wanasema hawatalegeza kamba katika juhudi zao za kukabiliana na wahalifu katika maeneo tofauti hapa mjini Mombasa, huku wakiwataka wazazi na wakazi kwa ujumla wajitokeze na kutoa ripoti kwa maafisa wa usalama. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.